Ndivyo tunavyokwenda kufanya tarehe 11. Anayefika siku hiyo kwanza ana thawabu, kufika tu penyewe unalipwa pepo, unalipwa amali zako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuandikia kheri na anakusamehe katika madhambi uliyokuwa nayo. Lakini pia atakayemsaidia yule yatima pia ana thawabu za ziada za kumshinda huyu aliyefika kutazama. Lakini pia yule atakayekwenda kuchinja kwa ajili ya yatima, anaenda kumlisha nyama huyu yatima, huyu pia anazo thawabu kwa ajili yake Allah tabaraka wa taala. Kumbe nafasi si tuliyokuwa nayo, tuna daraja tatu. Katika daraja tatu hizi kila mmoja achukue daraja sawa na uwezo aliokuwa nao. Uwezo wa kuchinja hauna, njoo ushiriki na udiriki dua na wale watoto mayatima. Lakini yule ambaye anao nafasi ya uwezo wa kuchinja kwa ajili yake Allah tabaraka wa taala. Nimeongea wiki iliyokwisha, mahujaji wa mwaka huu na miaka zote wanapomaliza ziara za ibada ni lazima wachinje. Katika miongoni mwa ibada ya hija lazima watu wachinje kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ingelikuwa kuchinja haina maana, kuswali sala katika msikiti wa Maka sawabu zake ni tofauti na wewe unayesali Buyenzi na Kinama. Kama ingelikuwa kuchinja havina maana, basi ile ibada tu ya kuzunguruka kupita Maka, wengine wanaenda Madina, ilikuwa inatosha pia. Lakini kwa sababu kuchinja kuna baraka zilizokuwa kubwa sana, maalfu wale wote unaona wamekaa pale Maka siku ile, ni lazima wana siku maalumu ya kwenda kufanya kichinjwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii pia ni moja katika nguzo za watu ambao wanaokwenda katika mji mtukufu wa Maka. Lakini pia watu ambao wamepata neema ya kuwa na watoto, ile tu kumpata mtoto ni baraka, lakini kwa sababu kuna kitu cha ziada kwa mwenye uwezo, lazima umfanyie hakika ule mtoto. Kwa nini hakika? Uislamu au Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakusema tu jamani, hakika kanunue maharage na mchele watu wale, inaitwa hakika. Lakini kimekuja kitu cha ziada. Chakula kilikuwepo wakati wa Mtume pia, chakula kilikuwepo, lakini kwa nini imeletwa mnyama achinjwe kwa ajili ya Mungu pia? Kwa hiyo baada ya wewe kumpata mtoto umelazimishwa katika sheria za Uislamu, uwezo kama unao, mfanyie hakika mtoto wako. Kinachotumika katika hakika ni kuchinja mnyama. Na ni mnyama gani? Sio kuku, mnyama sio bata. Anayechinjwa pale ni mnyama wa miguu minne ambayo ni kondoo, mbuzi, ngamia, ng'ombe na kadhalika, wamekamilika. Lakini hapana nguruwe pia. Anayechinjwa ni mnyama aliyekamilika. Kwa nini Mtume alazimishe unapotaka kufanya hakika chinja? Wallahi kuna baraka zake kwa mtu ambaye anayechinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kuna kufuru mtu anayechinja kinyume akachinjia majini. Kuna watu ambao wanajijua wenyewe katika roho zao, washaga kwenda wakasomewa, mtu anamwambia chinjia majini na wanachinja pia. Kuna watu washafanya shirki mbalimbali za namna hiyo. Allah wathame katika yale ambao waliweza kuyafanya. Kuna watu ambao washakwenda mpaka makaburini wakachinja wale kwa ajili ya maradhi waliokuwa nayo, lakini ni fursa adhimu uliyoipata. Una maradhi ambayo ushasumbuka, una kesi katika parsela zako, maisha yako ni magumu, biashara zako, misukosuko ya maisha. Wallahi, chinja kwa ajili ya Mungu, utakuja kuziona baraka baada ya wewe kuchinja kwa ajili yake Allah Tabaraka wa taala. Kwa hiyo na sisi tunahimiza kwa watu wote, kwa watu ambao wanajijua wao wanayafanya haya ni kwa ajili yake Allah tabaraka wa taala. Ni tarehe 11 ambazo tumebakiza siku 7 tu tulizokuwa nazo. Kondoo ni 100,000 na franga 20,000, unakuwa umemchukua mnyama wako. Tumeomba watakaochinja watakuja mapema, saa 1 kamili lazima wao wameshafika pale. Na hapa pia nieleweke, kwa sababu kwenye group kuna watu ambao hawakupaelewa hapa. Naomba hapa pia nieleweke, anayechinja anachinja kwa ajili ya wale watoto mayatima. Angalia fahari, unachinja kwa ajili ya kwanza, kuna sawabu ndani yake, namna damu zinatiririka, kuna sawabu, kuna baraka. Yale manyoa, kila linyoa limoja Mungu anakufutia madhambi. Angalia kondoo mzima ana manyoa mangapi? Ni madhambi ambayo mangapi uliokuwa nayo, yote unakuwa unavutiwa, lakini ndani yake kuna sawabu unazokwenda kuzipata. Ni fursa. Umezunguruka sana, una matatizo sana, una mambo yamekudhunga sana. Wallahi ni nafasi yake nzuri tumeiweka kwa ajili ya wale ambao wanaenda kuchinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kuwapatia chakula watoto mayatima, na sio kuwapa chakula tu peke yake, tutawapatia na mavazi, lakini sio mavazi tu peke yake, tutawachukua takriban zaidi ya watoto mayatima. Sisi tutasimama nao kuwasaidia masomo, namna watalipiwa pesa za masomo, ada ya shule bimaana minervale, tutawasaidia, lakini pia na shida ndogo ndogo za kimaisha tutawasaidia, na tunamwomba Mungu atuwekee wepesi katika hayo. Kumbe tutumie fursa kwako na kwa watu wote waje tuungane katika hii.